Mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar Luteni Kanali Said Shamhuna amefungua mafunzo ya kozi ya uongozi mkubwa Intake 04 katika chuo cha mafunzo ya kijeshi Pangatupu. Kamanda Shamhuna ameeleza kuwa lengo la mafunzo hayo ni kukumbushana majukumu na kupeana majukumu mapya kwa lengo la kuboresha kikosi cha Valantia Zanzibar.
Na hizi kozi ni kukumbushana majukumu kama nilivyosema kamanda hapa. Kwanza tunakumbushana majukumu yetu, lakini ya pili tunapeana mambo mapya, ndio kama hayo sasa peacekeeping. Huko nyuma ilikuwa hakuna masomo kama haya, lakini tunayaingiza kulingana na nini? Kulingana sasa hivi na mabadiliko za kioperesheni za kijeshi, lakini vile vile kulingana na majukumu yetu sisi kama KVZ ni infantry SMZ. Kwa hivyo kama ni infantry SMZ, lazima kuna baadhi ya mambo ambayo yanashabiana na TPDF lazima tuyajue. Miezi mitatu au itazidi kulingana na ratiba na uelewa. Sasa katika uelewa ndio ushirikiano. Ushirikiano miongoni mwenu, lakini vile vile ushirikiano nyinyi na wakufunzi wenu. Mtaposhirikiana vizuri, mtapoonyesha uelewa wa haraka wa vitendo darasani na nje, hakuna sababu, hakuna anayependa kukaa na wanafunzi miezi minne, miezi mitano, miezi sita, isipokuwa tu pale panapobidi. Lakini tufanye kozi kwa mujibu wa ratiba. Baada ya ratiba tuondoke, waje wengine. Leo tarehe 14 mwezi huu wa 4, mimi Luteni Kanali Shamhuna, mkuu wa KVZ, natangaza rasmi kozi hii ya uongozi mkubwa intake ya ngapi? Intake ya 4 ya mwaka 2025. Natangaza rasmi kwamba imefunguliwa rasmi kuanzia leo hii. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kutoka chuo cha mafunzo ya kijeshi Pangatupu, Muhammad Mnemo, habari na picha, KVZ.